Jina naitwa Ann Rangai Jirongo. Mimi ndio naishi hapa Nairobi. Asanteni sana, nashukuru gavana kwa kuja na mdogo wake na hao wengine wote ambao wametembea na yeye kwa kuja kuomboleza na sisi. Asante sana.
Hamjamboni nyote. Our governor, Mheshimiwa Savula, Mheshimiwa Innocent Mugabe, tumeshukuru sana. Mimi naitwa Christine Nyokabi Jirongo, ninakaa pande ya Trans Nzoia Kitale. Tunarudisha shukrani kwa kuja kutushika kambi. We're very encouraged when we see you coming around and consoling with us. Thank you very much and God bless you.
Gavana wetu pamoja na deputy wake, MP wa Likuyani, our very able chairman na wote wale waliaccompany governor kuja kutupa pole. Hamjambo, hamjambo tena.
Jambo.
Tunashukuru sana kwa kuja kwenyu, kuja kutuliwaza. We really appreciate your gesture. Umechukua wakati wako, umekuja kutuambia pole, kuja kusimama nasi wakati huu mgumu, and we do not take it for granted. Umefunga vitu nyingi, umewacha vitu mingi, umekuja kusimama nasi na tunakushukuru sana. Sitasema mengi, mbarikiwe, mbarikiwe. Asante.
Very well. So tumemaliza hafla hii na wale ambao watawezeshwa kuja Kakamega tunakaribisha. Mimi nitawahakikishia kwamba hali ya usalama iko shwari licha ya kuwa na shughuli ya kusherekea muda huu. Usalama iko shwari katika gatuzi letu. So mnakaribishwa siku ya tarehe 30 kwa mazishi ya Mheshimiwa Jirongo. Asanteni.
Mheshimiwa Gavana, labda ibada yenyewe itafanyika eneo gani ya Bishop?
Ibada yenyewe itafanyika eneo la Lumakanda kule Lugari.
Hapa tutafanya hapa ni Valley Road.
Shule sio?
Inaitwa nini ya karibu? Sitam Valley Road. Kwa hivyo nyinyi wote mnaalikwa hapo. That is the first day, that's on 27.
27.
Itakuwa hapo na baada ingine itafanywa kule Trans Nzoia siku ya tarehe 28.
Na nadhani swali ni ibada yenyewe ya mazishi ni katika shule ama uwanja itakuwa wapi ndio watu waweze
Tuko na shule ya Makanda Township ambayo ni primary pale karibu na Mheshimiwa.
Sawa sawa.
So asanteni sana.
Okay, asante. Mbai TV.